Msimu wa NBC Premier League 2023 2024 tumeuona, tumeburudika, umekamilika. Wachezaji mbalimbali wamecheza, wameonyesha viwango vyao. Kwa hiyo kuna wale ambao wote wamecheza vizuri, ila kuna wale ambao wamezidi kidogo kwenye ile level fulani ambayo tunahitaji. Kwa hiyo katika wachezaji hawa sasa inabidi tutengeneze kikosi chetu ambacho hichi tutakiita kikosi bora chini ya kocha fulani, then na formation ambao au system ambao wachezaji watakuwa wanaicheza. Kikosi changu mimi nitaenda na formation ya 4-2-3-1 ambayo kocha wangu wa kikosi hiki atakuwa ni Miguel Angel Gamondi. Na kikosi changu kitasheheni wachezaji kutoka timu mbalimbali. Nikianza golini kwangu mimi nitakuwa na Djigui Diarra. Kwa nini Djigui Diarra? Kwa sababu nitahitaji timu yangu icheze kuanzia nyuma. Nitakapokuwa nahitaji timu yangu icheze kuanzia nyuma, nitakuwa namhitaji goalkeeper ambaye anakuwa free kureceive mpira na kutoa pasi kwa wachezaji wake. Anakuwa free kureceive mpira hata kama ni kwenye maeneo ambayo yanakuwa ni yenye pressure zaidi. Na pia timu yangu mimi hii, kwa nini namhitaji Djigui Diarra? Kwa sababu nitakuwa nataka nifanye high line, nitakuwa nafanya na press kuanzia juu. Na maana nitakapokuwa nafanya vile, na maana nyuma yangu kutoka sehemu ambayo wako mabeki wangu wa mwisho mpaka kwa goalkeeper kutakuwa kuna ka distance fulani. Kwa hiyo in case mpira ukapigwa kwa kuvuka kwenye mgongo wa viungo wangu, nitamhitaji goalkeeper ambaye ni sweeper, atatoka katika lango lake ataenda kuusweep ule mpira. Ni goalkeeper gani ambaye ana sifa hizo? Yes, ni Djigui Diarra. Kwa hiyo golini kwangu nitaanza na Djigui Diarra. Mabeki wangu wa pembeni, beki wangu wa kushoto, beki wangu wa kulia nitaanza na Yao Kouassi. Kwa nini nitaanza na Yao Kouassi? Kwa sababu ya sifa zake mbili ambazo zote anazo. Sifa yake ya kwenda kushambulia, kwamba wakati nitapokuwa nahitaji timu yangu ishambulie kwa idadi kubwa ya wachezaji, Yao Kouassi atanisaidia kwenda kusogea juu kushambulia, na wakati ambao nitakuwa nahitaji sasa kuzuia kukilinda alichokuwa nacho, Yao Kouassi pia atanisaidia kwenye kuzuia timu yangu. Kwa hiyo beki wangu wa kulia nitaenda na Kouassi au Tola Yao. Yes. Beki wangu wa kushoto nitaenda na Pascal Msindo. Pascal Msindo nitaenda naye kwa sababu gani? Bwana mdogo, energy yake aliyokuwa nayo, uwezo wake wa kuzuia ni mkubwa zaidi, pia ana uwezo wa kuisupport timu kwa kushambulia kwenda mbele. Na pia kama kuna wakati ambao nitahitaji timu yangu iwe na midfielders wengi katikati, ninaweza kumseti Pascal Msindo akaingia ndani kwenye eneo la midfield akaungana na midfielders wangu akaongeza kiwango cha midfielders pale katikati. Hii itanisaidia kumtengeneza spare man ambaye kama wachezaji wangu watakuwa pressed, yeye atakuwa free akiwa na mpira, ataisaidia timu kusogea juu. Kwa hiyo pembeni kwenye upande wangu wa kushoto nitaanza na Pascal Msindo. Katikati, mabeki wangu wa katikati nitakuwa na Ibrahim Abdullah Bacca. Nitaanza na Ibra Bacca kwa nini? Kwanza kwa kila sifa yake ambayo ipo nayo, uwezo wake mzuri wa kuzuia ground defense ambayo nzuri ambayo anayo, aerial defense ambayo anayo, kwamba ni in case napigiwa mipira yangu ya mipira mimi nitakuwa napiga mipira ya kona, atakuwa na uwezo wa kusaidia kuzuia mipira ya juu, free kicks za juu zote atakuwa anaweza kuzuia, na pia uwezo wake mzuri wa kupiga tackling. Pia beki wangu mwingine nitakayemtumia nitaenda na Dickson Job. Kwa nini Dickson Job? Kwa sababu na uzuiaji wake na anavyokuwa anazuia ni very sharp, alafu ni very calm, alafu ni very clean. Ni mchezaji ambaye ni mara chache sana kumuona akiwa anazuia then anafanya makosa. Mchezaji ambaye hata wakati nitakapokuwa anacheza na timu ambayo inatumia false nine, mimi natumia ile striker ambaye akai katika eneo la kwenye box anakuwa anafanya movements za ndani, Dickson Job atakuwa ananisaidia kutoka pale katika eneo lake then kusogea kwenda kukabiliana na ule striker ambaye amedrop ndani, alafu wenzake wakacover space. Nani ambaye niko naye ambaye anaweza kuwa na sharpness hiyo? Dickson Job well. Kwa hiyo back four yangu nyuma imekamilika. Katikati nitaenda na viungo wangu wawili. Wa kwanza nitakaenda naye ni Khalid Aucho. Khalid Aucho kwa sababu gani? Kama nilivyosema mwanzo kwamba nahitaji timu yangu iwe inafanya high pressing. Kwa wanapokuwa na press juu kwa idadi kubwa ya wachezaji, means katikati nitakuwa na yule kiungo ambaye atakuwa anafanya kazi ya kuli hold ile eneo la katikati. Kwa nini Khalid Aucho? Kwa sababu is the perfect kind of holding midfielder. Kwa nini holding midfielder? Kwa sababu yeye anakuwa katika lile eneo la back four pale juu, anakuwa ana kitoa wale walinzi wangu wanne wa nyuma, yeye anakuwa pale juu yao. Kwa hiyo kazi yake kubwa kwanza ni kuharibu mipango ya wapinzani, mipira zile penetration passes zisipite kuwafikia mabeki wangu. Alafu pia hata wakati hapo nitakuwa nataka kumtumia Pascal Msindo katika eneo la katikati, au wakati hapo nitakuwa nataka kufanya build up yangu nyuma na watu watatu, means nitakuwa na drop ndani na drop chini Khalid Aucho, anakuwa na mabeki wangu wakati wawili Ibra Bacca pamoja na Dickson Job.
Then Yao Kouassi pamoja na Pascal Msindo wanakuwa wanafanya overlapping movements kwenda juu kutanua uwanja ili kuwawezesha sasa wale wingers wangu nitakaowataja waweze kuingia ndani kuongeza idadi kubwa ya washambuliaji kwenye eneo la katikati. Kwa nini eneo la katikati? Kwa sababu unaposhambulia kupitia eneo la katikati inakuwa kwako ni rahisi wewe kulifikia goli, kwa sababu eneo la katikati linakuwa lipo sambamba zaidi na goli tofauti na maeneo ya pembeni. Kwa hiyo kiungo wangu wakati ambaye nitamtumia kama holding midfielder atakuwa ni Khalid Aucho na movement zake atakuwa anazifanya pale na atakuwa ni kama deep lying playmaker. Maana deep lying playmaker ni nini? Ni yule kiungo ambaye ni wa chini lakini anakuwa anaisupport timu pale ambapo inahitaji kushambulia. Kwa nini namtumia Khalid Aucho kama deep lying playmaker? Kwa sababu ya zile ability yake ya kupiga pasi. Khalid Aucho ni mara chache sana kumuona anapiga hizi square passes za pembeni. Mara nyingi utamuona game yake anapiga passes za chini, zile ground passes za kuvunja mistari ya ulinzi ya timu pinzani, then kuweza kuwafikia wale viungo wangu washambuliaji ambao wako katika eneo la katikati. Kwa hiyo nitamtumia Khalid Aucho katika eneo langu la katikati, then nitamtumia pamoja na Mudathir Yahya Abbas. Kwa nini Mudathir Yahya Abbas? Kwa sababu tunavokaa tukamzungumza box to box midfielder au kiungo wa sanduku kwa sanduku, kiungo ambaye wakati timu inashambulia atakuwa katika box la mpinzani na wakati timu inahitaji kuzuia atakuwa katika box, atakuwa katika eneo letu sisi la kujilinda, basi ni Mudathir Yahya. Kwa nini? Kwanza kwa pace yake ambayo iko nayo, sharpness yake na ile energy yake ambayo yuko nayo ya kumwezesha yeye kwenda mbele pamoja na kurudi nyuma. Kwa hiyo katika eneo lile pale nitamtumia Mudathir Yahya Abbas. Na si hivyo tu, nitapokwenda, kwa nini namtumia pia Mudathir Yahya Abbas? Hiyo nimeitoa factor ya defensive, lakini offensive pale ninapokuwa nashambulia, wakati mwingine naweza kuwa nimekwenda kukutana na timu ambayo inazuia kwa idadi kubwa ya wachezaji au wanafanya low block. Nitamtumia Mudathir kama runner wangu wa pembeni. Kwa nini? Moja ya factors ambazo au moja ya sababu ambazo zinaiwezesha timu kupata matokeo pale inapokwenda kukutana na timu inayozuia na idadi kubwa ya wachezaji, basi ni kuwa anafanya movements au runs kwenye channels hizi. Na tunapozungumza channel ni ile distance ambayo ipo pale baina ya fullback wa pembeni na beki wa katikati. Kwa hiyo yale maeneo pale Mudathir huwa ni mzuri zaidi kwenye kufanya runs pale. Kwanza ni anticipator mzuri. Anajua kuanticipate au kufikiri kwamba tukio fulani litatokea kwa wakati ule, mpira utadondoka sehemu fulani, then akaureceive ule mpira akapiga cutback ndani au movement ikawa imefanyika, yeye akawa yuko katika eneo rahisi la ndani, akareceive ile cutback then akafunga goli. Ni mrahisi pia katika kufanya hivyo, na ndio maana ya box to box midfield ndio kiungo wangu ambaye ana quality zote hizo. Kwa hiyo eneo langu la katikati tayari litakuwa limekamilika na viungo wangu wakati wawili. Then baada ya pale nitakuwa formation yangu nimesema itakuwa ni 4-2-3-1. Kwa wale watatu wangu wa mbele pale katikati yao atakuwa Faisal Salum ambaye atakuwa atasimama as a number 10, ingawa katika mfumo wangu wale wote watatu wa juu nitakuwa nawatumia kama number 10. Kwenye mfumo wangu pale katikati atasimama Faisal Salum, upande wa kulia atasimama Stephane Aziz Ki, then upande wa kushoto atasimama Kipre Junior. Kwa nini nimewazungumza hawa? Kwa sababu hawa wote watatu wote Kipre Junior pamoja na Stephane Aziz Ki ni ball to feet, na wachezaji ambao wanauhitaji mpira mguuni. Lakini Faisal Salum ni runner ambaye ana uwezo wa kureceive mpira au mwenzake akawa yuko na mpira then akafanya movement ya kwenda kusubiri mpira kule. Kwa nini movement anafanya vile? Kwa sababu inawaharasi au defenders wa timu pinzani, lazima inawatoa katika shape yao ya ulinzi ambayo wapo nayo. Kwa hiyo hawa viungo wangu washambuliaji ambao nipo nao hapa hawatakuwa wanafanya movements nyingi sana za pembeni ya uwanja. Kwa nini? Kwa sababu nina fullbacks wangu ambao watanisaidia mimi katika kutanua uwanja, ku act kama false wingers au mawinga wa uongo wa pembeni ambao kazi yao itakuwa ni kutanua uwanja ili kumfanya mpinzani azuie eneo kubwa la uwanja. Then hawa viungo wangu washambuliaji watatu nakuwa nawatumia kama namba 10 watatu pale katikati, ambao wao position yao itakuwa ni between the line ya mwisho, kama watakuwa na jiposition between line ya mwisho ya ulinzi ya timu pinzani na line ya mwisho ya kiungo ya timu pinzani, maana pale katikati ndio wao watakuwa pale. Na maana hao wawili sasa Kipre Junior pamoja na Aziz Ki watakapokuwa pale wanakuwa na mpira, na maana nitakuwa namtegemea sasa Faisal Salum afanye movement, afanye runs kwenda kwenye migongo ya mabeki wa timu pinzani pamoja na Mudathir Yahya ambaye atakuwa anatoka chini kuja juu pale ambapo nitakuwa nimemwacha Khalid Aucho sasa hawezi kulihold lile eneo lote, afanye movements zote kwenda kushoto kwenda kulia kulitawala lile eneo sasa, ili pale ambapo nitakuwa napoteza mpira sasa, ingawa nitakuwa nafanya counter pressing kwamba na press mpira kuanzia pale nilipopoteza, ila pia na Khalid Aucho atanisaidia in case sasa mpira nitakuwa nimeupoteza, ile mpira utakapokuwa umepigwa ukavuka mgongo wa mabeki wangu, mgongo wa viungo wangu washambuliaji, then atakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuvuruga mipango ya timu pinzani pale wanapotaka kunipiga counter attacks. Kwa Kwa hiyo viungo wangu washambuliaji watatu pale mbele nimewaweka kwa namna hiyo, na hawa hawatakuwa wanaishi kwamba Azizi atakuwa anacheza kushoto, Kipre kulia pamoja na Faisal katikati. Hapana, watakuwa wanafanya switch plays, positional plays. Huyu akiwa upande huu anakuwa upande huu, ili pia kuweza kuwachanganya wapinzani wale walinzi wa timu pinzani, kwamba asiwe anamkariri kwamba mtu fulani ndio mimi anakuja kunishambulia. Kwa hiyo nitakuwa najua kabisa huyu sifa zake ni hizi, niweze kumzuia. Hapana, kama wakati huu nakabiliana na Kipre, kwa wakati huo atakuja Azizi, utakabiliana naye. Kwa hiyo ile pia inakuwa ni sifa nzuri ya kuniwezesha mimi kuwavuruga walinzi wa timu pinzani. Then pale mbele katika timu yangu itakuwa nitaanza na Clement, nitaenda na Clement Mzize. Kwa nini Clement Mzize? Kwa sababu ya baadhi ya sifa zake. Clement Mzize ni striker ambaye ana uwezo kwanza, cha kwanza kabisa nguvu zake ambazo yupo nazo, body yake jinsi ilivyo, body yake iko nzuri sana, ana uwezo wa kufanya movements pale kwa mabeki wawili wa katikati, anaweza kugongana nao haswa kwa nguvu yake ambayo ipo nayo, na akafanya mikimbio nyuma ya migongo yao na kuweza kusababisha hatari. Na pia si kwa sifa hiyo tu, tunapomzungumza Clement Mzize ni moja ya strikers ambao ni runners wazuri sana. Sio striker ambaye anautegemea sana mguu chini, mpira kwenye mguu aweze kufanya labda a dribble na mpira, hapana. Yeye anautegemea sasa kiungo mshambuliaji awe na mpira then afanye runs kwenye zile channels za uwanja. Na tunapozungumza hizo channels, nazungumza ile space baina ya center back pamoja na full back wake pembeni. Kwa atakapokuwa anafanya zile runs pale, na maana atakuwa anamtegemea yeyote ambaye yupo ndani, then atapiga cutback nyingine, atakuwa anafunga goli. Kwa hiyo itamsaidia ile. Na pia Clement Mzize ni mzuri zaidi kwenye counter attacks. Napokuwa nashambuliwa labda then nikauwini ule mpira, utakuwa unanisaidia mimi nitakapokuwa napiga pasi yangu moja mbele na nani, mbele na Clement Mzize ambaye ana uwezo wa kureceive ule mpira then akadrive ule mpira alafu akahold, akaona nani ambaye tayari ameshafanya movement, amwekee sasa yeye aende akausubiri. As pia si hivyo tu, pia kimo chake Clement Mzize atakapokuwa anapata mipira labda iliyokufa au corners mbalimbali, atakapokuwa inapigwa inamkuta striker wangu katikati ni Clement Mzize, ana uwezo wa kufunga magoli. Na pia si kwa kumtegemea Mzize tu, kwa sababu nimeshakwambia pale katikati na viungo wangu washambuliaji watatu ambao wote ni hatari. Mmoja ambaye ni Rana ambaye ni Faisal Salum na wawili wale Kipre Junior pamoja na Stephane Aziz Ki, wale wanahitaji mpira mguuni. Wanamwangalia nani ambaye yupo. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo kwenye timu yangu nitakuwa na runners watatu. Nitakuwa na Mudathir Yahya Abbas ambaye wakati sasa tunapomsema kama box to box, wakati anapoacha jukumu lake la kuzuia, anapokwenda kushambulia, atakuwa anafanya zile runs kwenye migongo ya mabeki, nitakuwa namtumia kama runner wangu. Then na Faisal Salum ambaye naye nitamtumia kama runner wangu pamoja na Clement Mzize ambaye naye nitamtumia kama runner. Alafu nitakuwa na namba 10 wangu wawili ambao ni passers wazuri. Kwanza mmoja ni ball carrier ambaye ni Kipre Junior, ana uwezo wa kucarry ule mpira akamove. Kwa mfano anacheza na timu sasa ambayo wanazuia kwenye low block, wako kwenye solid block, wanazuia kwa idadi kubwa ya wachezaji na wapo karibu karibu. Ina maana Kipre Junior atakuwa ananisaidia kufanya movements au kufanya dribbles ambazo atakuwa na move kwenye ile mistari ya ulinzi ya timu pinzani. Kwa hiyo itakuwa rahisi kufika. Nina Stephane Aziz Ki ambaye yeye hatotegemea sana kudribble mpira, bali yeye atakaa ataangalia ni space kidogo tu ambayo mpinzani ameiacha, then ataweka mpira pale, atakuwa muangalia Clement Mzize yupo wapi, then atakuwa tayari amesha receive ule mpira then akafunga.
Wa kupiga block tackling, wa kupiga tackling,
Ukupiga tackling ameshamtaja na Ibra Bacca ambaye kule nyuma sasa yeah, then yeah, kwa sababu gani?
unaangalia wa tackling.
Kwa sababu in case sasa mimi nimeshasema timu yangu ilikuwa inafanya high line, kwamba ule mpinzani wangu akawa ameshanigundua kama anafanya high line, akapiga mpira nyuma ya mgongo wa viungo wangu, means pale ambapo wale mpira pale ambapo mpira utakuwa umedondoka, means Ibra Bacca na uwezo sasa kutoka kama Diarra atakuja toka kuna kusweep ule mpira, na maana Bacca atatoka ataenda kufanya kutaka kumzuia ule mpinzani, na kama ule mpinzani atakuwa na kasi sana, means pale anaweza kufanya tackling na akawin ule mpira.
Kocha tunaye mpaka hapa, kocha tunaye
Kwa hiyo kwa hicho ni kikosi changu cha NBC Premier League 2023 2024, formation ni 4-2-3-1, kocha wangu ni Miguel Angel Gamondi.
bado mimi.
Shukrani sana.